Yaani nikiangalia hapa tumbaku msimu huu umekuwa mbaya sana. Sababu mavuno machache, na nikiangalia bajeti nayo iliyopo kwa ajili ya usafirishaji ndogo. Sijui manunuzi yake yatakuwaje. Na nikiangalia sekretari wangu naye Mwamvua hovyo hovyo, yani hasikii. Vyeti viko vizuri lakini uwezo wake wa kufanya kazi na akili sijui imekuwaje kuwaje yani. Yaani ningejua ningefanya interview mimi. Unawachia watu kwa ajili ya idara ya usajili wa wafanyakazi pamoja na waajiri, wanakuwa na chomeka chomeka tu ndugu zao. Sasa hivi ona Mwamvua huyu. Hivi kwanza hapa nitakiwa niongeze tena wafanyakazi wengine. Huyu Mwamvua huyu atanipiga shoti mpaka nakula losi, shoti napigwa, mavuno machache tena pona bajeti ya usafirishaji nayo inakuwa tumbaku nayo. Sei kampuni hii. Yana sei. Mwamvua. We Mwamvua.
Mwelele. Sasa mbona kama vile hapa sielewi data zinakaaje? Bosi mbona alivyoniambia vile? Au bosi kadukua hela? Au bosi kafanya mbambali mbambali hapa kachemuchemu kafyatuemo vitu? Sasa mbona sielewi mimi, siku ile tuliongea vizuri. Sasa hivi naona hasara tu. Sifuri zimepungua. Halafu usafirishaji wa kuleta zile tumbaku kuzileta huku naona vitu tofauti tofauti, sielewi. Sasa hapa imekuwaje? Bosi si atakuja nimalize mimi bosi nalivyo na gubu. Kila saa likitokea kosa Mwamvua. Sasa hapa sijui nimejikoroga mie, sijui kajikoroga bosi. Mwelele mwelele Mwamvua mie. Mwamvua mie. Mwelele nitasemaje? Ana bosi naye waga sio muelewa. Akiniona tu mwelele mwelele anafyatuka. Sasa hapa hivi dokumenti. Mwelele mimi Mwamvua. Hii bosi ataniua. Yaani akiona hivi moja kwa moja makelele yote yanaishia kwa Mwamvua wa watu. Mwelele Mwamvua. Yaani utasikia tu Mwamvua, Mwamvua. Sasa hapa sijui itakuwaje siku ingine hii tena. Kila siku siku mbaya. Kila siku nikiamka tu nakuta na maudhaudha. Sasa hapa na mwelele Mwamvua mie.
Mwamvua.
Sijui itakuwaje.
We Mwamvua. Mwamvua.
Nakuja bosi.
Yani huyu mwanamke huyu.
Nakuja.
Yaani se.
Bosi, mbona sasa umenikunjia uso hivyo? Unanitisa, yani nafikia tu nafikiria sasa hapa unataka kunifukuza kazi au nini sasa? Au umelamba limao bichi ndio maana unakunja sura hivyo bosi, maana unanitisa sana.
Hivi we Mwamvua una matatizo ya akili? Ulitoroka Mirembe au ulidondoka chooni? Maana ni mbwiga mbwigu mbwelele mbwegu. Yaani huko mbwi mbwi kabisa kichwani. Sasa bajeti ambayo nilikupa kwa ajili ya kuwalipa wafanyakazi na kwa ajili ya usafirishaji wa tumbaku kutoka kwenye mashamba mpaka kwenye magodauni yetu hapa, mbona ni tofauti na ninavyoona hapa? Yaani unanipa losi, document unajaza vibaya na hicho kisembe chako. Yaani unaniumiza kichwa wewe. I say.
Mwelele bosi. Sasa mimi niseme tu, nisemeze na ule ukweli. Mimi siku ile wakati tunanipa ile bajeti niliandika vizuri tu kwenye ile notebook. Ila nafika kule sasa kwa ajili ya kufanya mahesabu nakuta mwenyewe mahesabu yangu yamepungua. Nitaka na wewe nikuulize, ulifanya nini au ulipunguza hela au ulidokwemo kidogo au ulifanyaje katika matumizi yako wewe? Labda ulitumia vibaya, labda ulichukua kidogo ukaonga labda au ukanani. Ndio hapo mwenyewe nashangaa yani bosi, yani usinilaumu mimi unapokuwa unaniambia kitu huwa naandika vizuri tu chini na noti vizuri na nafuata vizuri tu. Sasa hapo mimi mwenyewe nashinda kuelewa.
Mwamvua, kwa hiyo mimi nimechukua hela ambayo niliyoweka bajeti mwenyewe kwa ajili ya usafirishaji na mishahara ya wafanyakazi, nichukue nikaonge, si ndio? Unaona hivi unajisikia unavyoongea? Au maneno hayo yanatokea kwenye nini? Kwenye hicho kisogo chako huko na au mabutu yako hayo. Sasa iko hivi. Nataka uandae advertisement kwa ajili ya kazi Tunatangaza nafasi za kazi, tunataka kuajiri hapa wafanyakazi wengine. Tunataka tuongezee nguvu. Kunataka uende uchapishe, ukopi na kupesti, uende pale atakupa yule mtu wa nanili stationari hapo, umwambie akupe, uniletee hapa mimi nikague, alafu uende uipeleke kama ni kwenda kubandika au upeleke kwenye maredio. Nitakupa maelekezo.
Mwelele bosi. Unataka ongeza tena wafanyakazi? Unataka kunifukuza kazi? Nafukuzwa kazi mie. Mwelele bosi. Bosi mimi na familia bosi, kijiji chetu kule chote mimi. Bosi mimi ndo nahudumia bosi na ukoo kule wote bosi. Sasa bosi ukitaka kunifukuza unaongeza wengine bosi. Mwelele bosi. Bosi unihurumie, kwani nimekosea wapi bosi? Mwelele bosi. Bosi we.
Familia sasa hapo nakata umeme. Mamangu kafanyeje? Yaani mnamfanisha mamangu na vitu vya kijinga kama hivi. Yaani hapo inabidi ujishikilie sasa. Hapa lazima nikuache. Hapo nitakata behewa langu kabisa nikuachie msala huu. Uwezi ukamfanisha mamangu na vitu vya hovyo kama hivi. Yaani hapo ndugu yangu, hapo utakuwa umekata umeme. Yaani umekata umeme kabisa.
Taratibu sasa ndugu yangu, na nikosoa kanasikia tunakapa pointi 3 waka.
Haya, mmemaliza nyie vispika. Maana mpo hapa na vichwa vyenu vimekaa hivi kama panzi. Na shingo zenu hizo utafikiri shina za migomba. Mpo tu hivi. Sasa naomba muungashane vipumba vyenu msogee huku. Maswasi nimevaa gagulo, si nimevaa nini hadhi wa usu. Na macho yenu juu juu hivi utafikiri taa za pikipiki. Waangalie vyena na manguo yenu masagula sagula hayo mtumbani huko mmeenda mmebangaiza bangaiza mmevaa mlivyokaa hapo sasa. Utafikiri midoli ya kuuzia nguo mmekaa hivi kama misukule. Ungenishani vimpuma nikae hapo.
Nilikuwa sijakuona vizuri. Kumbe ndo unalimbichwa likubwa hivyo. Kichwa ni kikubwa yani ulivyofanya hivi nimeona urefu wa usoni hapa kwenye komwe hapa kwenye kisogo. Utafikiri nini ile behewa? Yaani una kichwa kikubwa afu mwili wenyewe huo na hilo gagulo sala chini ulilovaa. Halo, umetoa wapi? Maana mara nyingi anaonaga ya kukatia unga mashineni. Sasa sijui kwaje kuwaje ndugu yangu kalipitia yani. Halo.
Tena mimi nahisi hicho kichwa kina uzito wa tani hata 5,000. Kwa sababu nikiangalia akiongea alivyokifanya hivi kidogo nikimbie nihisi kinaniangukia. Maana sasa huu mwili unabeba kichwa kama hicho kweli? Na ukikaangalia kalivyo, halo. Hivi unajua kanaweza kukachimba hata barabara kakisimama, kanaweza kukadidimia chini bwana. Yani Mungu anaumba jamani. Halo.
Aha, kwa mmehamia kwenye kichwa eh? Kwa mimi na kichwa cha uzito wa tani 5 eh? Kwa mimi yani nimesimama hapa mnadiriki kuniambia kwamba mimi na kichwa kama hivi. Nyinyi hivi kweli mnajielewa nyinyi, mnajiheshimu nyinyi? Yaani mimi mna
Taratibu sasa, mbona kama una scratch vile yani kama una scratch hivi tumepiga kwenye mshono nini? Taratibu sasa, angalia usije ukajing'ata maana alafu ukiwa unaongea usio unainama hivi, maana mimi nahisi kabisa yani kichwa kinakuja kuniangukia. Kwa balance balance kidogo, sababu usogee nyuma kidogo.
Gubu